Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na show ya usiku wa jana ya msanii Diamond Platnumz alipokuwa huko Dubai. Tunafahamu siku ya jana alikuwa na show yake huko Dubai na aliweza kukinukisha sana ise sana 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 tena sana. Unajua zile lazima tumpongeze mwamba, japokuwa ilikuwa ni festival ya wasanii tofauti tofauti, lakini pia alikuweza alipopanda watu waliweza kuitikia, waliamsha vibe kama lote. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ni pongezi kwake Diamond Platnumz. Sasa hebu tuangalie kwanza video hii ya show ya Diamond ya siku ya jana, alafu tuje tuone maoni ya watu walikuwa wanasema nini kuhusiana na show hiyo ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 21 by the way, bonge la show.
Somebody say yeah, say oh, say oh, say yeah. I say oh, oh, oh.
Kama tuangalia video hapa namuona akaja akisema kwamba tupo zetu Dubai, hatuna habari, this is Simba. Alafu akamtag pale Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba na hiyo pia watasema wanasema kwamba I was there jana, ilikuwa ni wasanii watatu tu, kila alipokuwepo alikuwa kwamba I was there, nilikuwa hapo jamani, jana ilikuwa ni wasanii watatu tu na kila alokuwepo alikuwa ana mngoja Muhammad Ramadhan from Egypt. He is a big na Diamond Platnumz. Muhammad Ramadhani alivyomaliza tu wa Egypt na Waarabu wengi waliokuja kwa ajili yake wakaondoka, kabaki Diamond na hao mashabiki wote. Asikudanganye mtu, Diamond ni big. Mpaka Muhammad anamaliza watu walikuwa wana shout Simba Simba, means wanamtaka Diamond kwa stage ya cheni mchezo. Diamond ni msanii mkubwa sana, nilikuwa hapo. Huyo anaitwa Zohaben Zoha, kwa sababu jana alikuwa pia msanii ambaye anaitwa Muhammad Ramadhan, ni mwamba mmoja hivi kutoka Egypt, ni msanii ambaye anaongoza kuwa na views wengi. Naweza kusema kwamba kwa wasanii wa Afrika anaweza kawa yeye ndo wa kwanza kwa sababu kama Diamond yeye ni anaongoza hapa kwenye ukanda wa Sub-Sahara, yeye basi mshikaji anaweza kuwa ni Afrika nzima kwa sababu ana bilioni 4 views, total views, lakini Diamond ana 1.5 maana ana bilioni 1.5. Kwa hiyo mshikaji ni msanii mkubwa sana, anatokea huko Egypt. Kwa hiyo anasema kwamba nilikuwa hapo jana, ilikuwa ni wasanii watatu tu na kila kona alokuwepo alikuwa anamngoja Muhammad Ramadhan from Egypt, he is a big na Diamond Platnumz. Muhammad Ramadhan alivyomaliza, wa Egypt wote na Waarabu wengi waliokuja kwa ajili yake wakaondoka, kabakia Diamond Platnumz na hao washabiki wote. Asikudanganye mtu, Diamond ni mkubwa sana. Mpaka Muhammad anamaliza watu walikuwa wana shout out, wanasema kwamba Diamond Simba Simba, mimi wanamtaka Diamond Platnumz. Kwa mimi nilikuwa hapo nimeshuhudia show yote. Huyu mdada anaitwa Zohaben anatoa ushahidi kwamba alikuwepo. Wasa kwamba so alianza nani kupanda kwa stage? Huyu akasema kwamba yule mdwanzi watu hata hawamjui alipanda na mdogo wake, watu wakasinzia. Big alikuwa Muhammad na Diamond Platnumz. Basi basi kwamba anaitwa Mko hajui kwamba anaitwa Mko hajui na vibe la watu walikuwa hawajui miziki ya maskini. Sasa nasema kwamba walikuwa ni wasanii watatu by the way. Kwa hiyo hapa alikuwa ni Mko, alikuwa ni huyu hapa Ramadhan, huyu anaitwa Muhammad Ramadhani pamoja na Simba. Kwamba yule mwingine alipopanda watu hawakuwa na vibe kivile, lakini alipokuja kupanda Muhammad watu wakawa na vibe, alipopanda Simba watu wakawa na vibe pia. Wasa kwamba mi asisemagi uongo, Diamond na kaka yake walitisha sana. Muhammad Ramadhani naye is very big, Waarabu wengi walikuja sababu yake. Yes, was the festival, ila walileta Diamond na Muhammad in festival yao Ikiki. Believe me, pale kila alipokuwepo Eiza anakwambia anamsubiri Muhammad na mwingine anasema anamsubiri Diamond basi.
Wanasema kwamba wale sio yeye peke yake wako, anasema kwamba wala sio yeye peke yake, wako wasanii wengi. I'm there right now, acha mahehehehe. Wanasema kwamba huo ni ukorofi jamani, Simba acha ukorofi. Tunashtaki akiendeleza kujaza, tutashtaki akiendelea kujaza hivi watu tumeshachoka. Kwamba Simba acha ukorofi, ukiendelea kujaza hivi watu watakushtaki. Wanasema kwamba naona Android 13 kama zote. Wanasema kwamba atokee kibonge fulani ajilinganishe na aliyempa jeuri hiyo. I say Simba ni mtu mwingine jamani. Wanasema kwamba Lukamba mbona sijioni na nilikuwa hapo mbele kabisa. The show was moto. Diamond anapendwa Dubai sana, acheni jamani, acheni utani. Wanasema kwamba huku tupo pamoja sana. Wanasema kwamba utaniambia nini? Wanasema kwani Juma ulirudi? Wanasema kwamba hajawahi kutuangusha huyu mwamba, yuko vizuri sana. Simba kama Simba hajawahi kutufelisha hata siku moja. Wanasema kwamba sasa hiyo this is Simba imekuwaje? Huyu si huyu nyie jamani. Kwamba sasa hiyo this is Simba imekuwaje? Huyu nyie mshamba mshamba sana, show ya watu wengi ukasema this is Simba akili. Okay, unasema kwamba hiyo show ilikuwa ni watu wengi. Unapomsifia Simba kama Simba unakosea sana, kwa sababu walikuwepo wasanii wengi, lakini sio wengi, walikuwa ni wasanii watatu kulingana na shuhuda mmoja aliyokuwepo kwenye tukio kwenye show hiyo siku ya jana. Alikuwepo Mohamed Ramadhan akitokea Egypt, Misri huko, lakini pia alikuwepo Diamond Platnumz akitokea Tanzania, lakini alikuwepo tena msanii mmoja anaitwa kitu kama Mko, lakini sijajua anatokea wapi. Wasema kwamba show ya watu hiyo, wasema kwamba ukimchukia Diamond unaweza pata ugonjwa wa moyo. Huyu ni habari nyingine. Kaeni kwa kutulia haters wote. Wanasema kwamba Juma unatumia nguvu, unatumia simu gani? Wanasema kwamba habari mnayo hii ndio maana halisi ya Simba, nguvu kubwa. Wanasema kwamba Diamond ashtui, yuko vile vile. Wanasema kwamba wewe usimuingize blow huko. Wanasema kwamba huku tupo sambamba, Simba forever. Tunamshuhudia live kabisa, sisi tuna enjoy muziki wake. Wanasema kwamba alafu watasema kaedit. Wanasema kwamba ukitaka kucheka njoo ni follow, okay? Wanasema kwamba jamani, Diamond ananikosha sana, ni hatari hadi mwili unasisimka nikiangalia tu clip, hii clip moyo wangu unapapatika kabisa. Simba Mungu akuweke sana. Wanasema kwamba la tupu Simba, Diamond Platnumz mzee unawakilisha vizuri sana Dubai, ila pia Simba Sports Club inaniwakilisha vizuri sana Tanzania. Naendelea kuenjoy, mimi ni Simba dam dam. Wanasema kwamba Simba watu wana mambo ya ajabu sana. Lakini watu wanatoa maoni. Nimempenda sana hapa dada ambaye anajiita anaenda kwa jina anaitwa Zohaben. Yeye akasema kwamba alikuwa pale na show ilikuwa ni kabambe, aliweza kupenda sana. Watu walikuwa wanamsubiria msanii Diamond Platnumz, lakini wanamsubiria pia Ramadhani huyu Mohamed Ramadhani kutoka Egypt. Baada ya kuwa ameshuka Ramadhani akawa ameondoka. Watu wakawa wameondoka, wale Waarabu wengi, watu kutokea Misri wapi, wakawa wameamua kujikataa. Lakini waliobaki wale ambao mnaona hapo ni wasanii ni watu ambao walikuwa wanamsubia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hongera sana Simba, unaendelea kufanya vizuri kwa sababu yeye Diamond alikuwa ndo msanii wa mwisho kupanda. Watu walikuwa wameshapanda msanii wa kwanza akashuka, akapanda msanii wa pili pia ambao ni huyo Mohamed Ramadhani akashuka, akawa amepanda Diamond Platnumz, na hao watu ni wa kwake walikuwa wanamsubiria. Wewe sijui na maoni gani? Wewe comment yako tunakutana baadaye tena.